Okay guys, how about you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo katika ukiachana na vitu vingine ambavyo unavyofanya, kuna muda mwingine kuna baadhi ya product huwa natengeneza. Kwa mfano kama saizi nimetengeneza hii product. Hii product bado sijaimaliza, lakini kama unahitaji kwa sasa naweza nikakutumia tu. Japokuwa ni very interesting thing, ni kitu ambacho kinapendeza tu. Kwa mfano kama hapa umeona nikiandika hivi ti, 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 ti. Nataka niboreshe iwe zaidi ya hivi, lakini unaona haya maandishi ni rangi gani? Nyeusi. Sawa? Okay, tunaweza tukaenda nikafungua browser nyingine. Umeona hii browser nyingine? Nikaandika. Umeona? Nika click inakuja kama hivyo. Kwa kadiri ninavyoandika hapo maandishi ni meupe. Lakini hii product maandishi ni meusi. Hii product nikija ku click hapa. Pop, umeona nimesha click. Hapa inasema text highlight extension, lakini yes, okay. Ni sio text highlight. In short nimeibadilisha lakini bado haijabadilika. Ni inaweza kubadilishia maneno ambayo unayaandika. Yes, sometimes inakubadilishia. Kuna muda mwingine huwa inagoma, muda mwingine inabadilisha. Kwa hiyo ni kama hivyo. Kwa hiyo kwa mfano kama ukiclick and then ukaandika kitu, naona saizi imenikatalia. Ukigonga, okay. Au ukafiti and then ukaclick, hebu tuone kama itakubali leo. Bado. Okay. Lakini kazi inayofanya ni tunaweza kusemaje? Ni kunani? Ni kubadilisha maneno tu. Baada ya wewe ukiandika sentence yako hiyo nani, maneno yako yawe meusi, huku yanakuwa meupe. Jamii au Wikipedia. Wikipedia. Okay, ngoja tuangalie. Kwa hiyo inabadilisha maneno kama hivi. Umeona? This is it. Umeona? Sasa hizi umeelewa. Kwa hiyo hivyo, umeona? Wikipedia. Wikipedia. Kwa hiyo ndio hivi ya Wikipesa. Maneno hayo yameshabadilika sasa hizi. Hebu tuangalie hapa. Bado haijabadilisha. Tuingie kwenye website moja kwa moja. Lolo. Kwa hiyo ukiingia kwenye website inabadilika ikiingia kwenye website moja kwa moja. Ngoja tuingie hapa kwenye Google. Umeona? Haibadilishi huku juu, inabadilisha ndani. Kwa hiyo ni kama unavyoona. Ni vitu ambavyo vina iko ndio nilichofanya. Sasa naweza nikaboresha nikabadilisha rangi nyingine zaidi. Ikawa sio nyekundu kama inavyoonekana hapa. Watu wengine inawezekana kwa hawajaelewa. Ni hivi. Umeona? Umeona hapa nikiandika ni nyeusi, lakini huku nikiandika inakuwa hivi. Kuna muda fulani ukiandika hata hapa juu yalikuwa yanatoa, hata hapa ilikuwa ukiandika anatoa nao nyekundu, lakini unaona saizi hosting saizi mpaka uandikie hapa ndani. Unaona? Haya hapo. Kwa hiyo ndio hiyo. Kwa wale wanaohitaji mnaweza kuniambia nikawekeeni hapo mdownload au niwatumieni. Kwa hiyo kwa mfano ni hii hapa, ni text styler. Nilikuwa niliweka text style. Huyu kuja haijabadilika bado. Umeona? Text styler. This one here. Ndio ni issue ambayo ipo. Kwa hiyo nilitengeneza nyingine. In short ndio hiyo, kama unahitaji unaweza ukaniambia nikakutumia ile faili lake. Jinsi ya kuweka, unafanya hivi. Ngoja nikuonyesheni kwa hapa kwenye hii Avast. Kama hapa sawa, unaingia hapa pap. Ukija kwenye hizi tabu kuna hii sehemu ambayo imeandikwa extension, unaingia manage extension. Hapa inabidi uweke on, mara nyingi inakuwa off. Mimi ipo on kwa sababu muda mwingi inakuwa on. Sawa? Una developer mode and then unakuja kwenye hii load unpacked. Kwa tutaingia hapo kwenye load unpacked. Kwa hiyo mimi ile file yangu ipo kwenye desktop huko, crypto TZS website kungwi urefu wako ni hii hapa text color. Hii ni extension nyingine nilitengeneza, lakini hii hapa, and then utakubali.
Ile nyingine ina utofauti kidogo tofauti na hii. Kwa hiyo ukija hapa unaikuta ni hii hapa. Umeona imekuwa kama text style. Ukishaiweka hapa inakuwa ishaingia. Kwa hiyo utakuja hapa utaenda kuipin. Where is it? Where is it? Naona zipo nyingi. Pay honey. Hapa text style. Kwa naweza nikaipin, kwa hiyo inaonekana hapa juu. And then nikaja hapa nikaiclick. Kwa nikiclick itatokea kama hivi. Kwa hiyo hapa nikiandika itakuwa hivi, lakini nikiingia huku ndani sasa kwenye website yenyewe ndio huwa inabadilisha. Boom. Okay. Naona bado haijabadilika. Kwa hiyo anachukua muda sometimes, inaweza kukaa baada ya dakika kadhaa, lakini hivi ndo inavyofanya kazi. Okay guys, hivi ndo inavyofanya kazi. Inaonyesha kama text style, lakini ni badilisha tu rangi ya maneno. Kwa baada ya muda fulani hivi itakubali and then utaendelea kufanya kama hivyo ambavyo tumeona hapa inavyofanya. Kwa hiyo nia ilikuwa ni kitu kikubwa zaidi ya hiki hapa ambacho mnakiona. Naona bado haijaanza. Kwa hiyo baadaye baadaye ikikaa sawa unashangaa inakubali unaandika. Kwa hiyo tupo bado kwenye testing, tupo bado kwenye testing. Nitaitengeneza vizuri zaidi iweze kufanya vitu vingine zaidi ya hiki hapa, zaidi ya kubadilisha hii rangi tu hapa inaonekana vizuri. Okay. Kuna nyingine nilitengeneza ilikuwa wapi? Kuna nani fulani ilikuwepo lakini okay, haina shida. Okay guys, hiyo ndo kitu nani nilikuwa nataka nieleze.